We, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Jameni, eti inasemekana wakati DCI Fredrik alirudisha Bravo cell, ati ilisemekana ya kwamba Bravo anasumbua hapo ndani, Bravo anapiga makelele, na Bravo mwenyewe ameconfess, amesema ajui chenye kilikuwa kinaendelea. Imagine wakamtoa nje usiku afieke. Just imagine. Na kumbe Bravo alikuwa mtume that time. Hiyo usiku kwa cell Bravo alikuwa mtume. Hata mwenyewe hakuwa anajua. Hata alikuwa anashangaa mbona wanamtoa afieke. Kumbe Bravo alikuwa mtume hapo kwa cell. And nobody could understand. Hakuna mwenye angejua kenye kinaendelea. Hata Freddy mwenyewe angekuwa pale najua angeshikanisha. Na hiyo message ambayo amempa Senior Dave, sio eti Paul alikuwa anaongea yeye mwenyewe, sio ati ni mambo ya Paul. God was inside Paul. That was message from God. Senior Dave, hiyo message ulipewa na Paul, si yeye anaongea, ni Mungu aliye ndani yake ndiye anatoa hiyo message. Ndiye anatoa message. Mungu aliye ndani ya Paul ndiye anatoa hiyo message. Understand this. Mungu aliye ndani yake, ile roho iliyo ndani yake. Mungu anamtumia. Kumbuka Paul ni mtume. Bravo. Kwa saizi ni Paul. Tunamuita mtume Paul. Ni Mungu anamtumia. So God is using Paul to deliver that message to you. Hadi ulikuwa unasikia ana quote scriptures. Alikuwa anakuquotia scriptures. Sio eti Paul ndiye alikuwa anaongea kivyake. No. God. Na Mungu alitaka kukufikisha hiyo message kupitia kwa huyu Paul. Let me hope umechukulia hicho kitu serious. Hii si mzaa ya kuchekachekanga hii kawaida. That is a very strong message. Na inafaa uende ukae chini vizuri na utafakari ya babu. Paulo anasema Senior Dave bado hajamsamehea. Hata sio Senior Dave peke yake. Hata DCI Fredrik hajasamehea huyu jamaa. They have to forgive Paul. Unajua kama ulikuwa unafanya dhambi ama kama ulikuwa mtu mbaya, ulikuwa unaua watu na umebadilika, kama huyu mtume Paul, he is born again. Chenye tunasubiria tu ni kutolewa dhabihu na kubatizwa only, and he will be free. Ataanza kumtumikia Mungu. Hata huko seli hatakaa, atatoka. The way Senior Dave and DCI Fredrik wamekuwa wakihandle Bravo, that message was true. The message was true. Si ati tunadanganyana hapa. Message ilikuwa straightforward. We know DCI Fredrik uko kazi yako. Uko kwa kazi yako. Senior Dave, mko kwa kazi yenu, mko field, mnafanya kazi yenu. Kama umesamehea mtu, haumkumbushangi yenye yalipita. Yaliyopita si ndwele, tukange ajayo. But Freddy and Senior Dave, you keep on reminding this man chenye alikuwa anafanya. And this Paul anatupa flashback. Na akikaa chini anajiuliza, watu walinisamea kweli? Why are they still mentioning what happened? Why are they still mentioning what I did?
Why are they still seeing the wrongs that they made? Kwa sababu ukiwa hata Senior Dave, mafans tumekuwa tukisikia Senior Dave ati huyu mabusu, eh? Huyu mabusu, huyu jangili, eh? Oh, ulikuwa unaua. Nani alikuwa anakuua? Kama ningekuwa wewe ungekuwa hapa saa hii. Yaani you are making Bravo or you are making this Mtume Paul kukumbuka penye alitoka. We know officers are trained in different ways. Kila mtu ako na mahali penye alikuwa anatrainiwa. Na hizi kazi unapata mtu ni KDF, mwingine ni DCI, mwingine wao ni nani? Oh, mwanajeshi, oh, sijui nini, oh, so any task someone is given, una vile unatrainiwa. Mtu kama Mtume Paul na afa nani na Charles, hao wanaweza rhyme because they work faster. Na unajua DCI naye kazi yake ni kupata full information, kujua juu anaandikisha hii ni kesi iko kwa mikono yake, lazima aende polepole akicollect information. Yes, we agree. We agree with you, DCI Fredrik. Hapa hakuna mtu mwenye kulaumu kwa kazi yako, maana kazi yako ni safi. You are collecting the information. Wakati walikuwa na argue na Bravo, sijui kama mlisikia ile sauti Bravo alikuwa anaongea nayo. Sio sauti yenye Bravo anaongea nayo saa hii. Sio sauti yenye huyu Mtume Paulo anaongea nayo saa hii ya upole hiyo. Alikuwa anaongea na ile sauti yenye alikuwa anaongea akiwa huko. Akiwa huko kwa Illuminati. Hiyo ndio sauti alikuwa anaongea nayo akishika au magaidi vile alikuwa anawashika anawaongelesha. Yaani kulikuwa na ile sauti, ile tone yenye alikuwa anaongea nayo, alikuwa anaongelea na kule side nyingine kabla aokoke. That's why tulisema dhabihu muhimu imuokoe. Kwa sababu hii dhabihu msipotoa, isipotoka haraka, mutaenda field, na nimeshinda kuambia kitu. Mutaenda field, Bravo atawageuka na mtaamini. Hata DCI Fredrik utajipata hiyo bunduki, Bravo amekunyang'anya hiyo bunduki. Because niliwaambia Bravo anashika magaidi. Na mnaona magaidi wamejaa na mapete kwa mikono. Na shetani anajuanga, obvious shetani anajuanga huyu aliwahi kuwa mfuasi wangu. So hizo maroho ni rahisi kuingia Paul. Na atawageuka. Dhabihu isipotoka kwa haraka, atawageukia kwa field. Mtakuwa tu mission na anawageuka. Na itakuwa mbaya. Na atashukia hata amelipua moto risasi hapo. We keep on saying these things. These things, these things, these things. Our Senior Dave hayuko na bidii ya kutafuta pesa. Kuna people are willing to give, but hayuko kuja online ni kama mafuta na maji. Sijui anaogopa mafans, sijui anaogopa maneno anaambiwa, we don't know. So you be keen. Senior Dave and DCI Fredrik, musikumbushe Paul penye alitoka. He is born again. Paul is born again. Wakati mnamwambia, oh, shamba yetu. Yes, tunajua mnatafuta Ibrahim na Charles. I wish Senior Dave, mikono iliyokupa bado uko nayo. Unaweza tafuta, Mungu anaweza kujalia shamba kubwa kuliko hata yenyewe yenye ulikuwa unasema hiyo. Don't keep reminding this man these things. Don't keep reminding Bravo what he did. It is very wrong. Inamaanisha hamjamsamea. Ikiwa unakumbusha mtu kwenye alikuwa, inamaanisha hujamsamea hata kidogo.
Hii kitu yetu unipe, hii kitu yetu unipe. Wewe ndio ulifanya sina, wewe ndio ulifanya ikaenda. Unamkumbusha. How I wish Mungu angekupea tu pesa ununue shamba kubwa hata kuliko hiyo yenye ilienda, kwa sababu mmeshaelewa Bravo sio kupenda kwake, alikuwa ameingizwa mauchawi. So vitu alikuwa anafanya si ati ilikuwa kupenda kwake, na hata mnaona vile alishtuka, kwani nilikuwa nafanya hivi? Kwani nilikuwa nafanya hivi? Na ameapa hawezi akataa ati hakufanya. Amesema atasimama kwa kweli, yes nilifanya. Kama ni ile ya kuwekelewa, hii sikufanya, hii nilifanya. Kwa sababu amejitambua, amejitambua yeye ni nani. Those are strong scriptures. Senior Dave, kaa chini utafakari ya babu. And this message was coming from God, not from Paul. Kaa ukijua hivyo. Kaa ukijua hivyo. This message was just delivered to Paul so that he can reach you. This message was to reach you through Paul. So Senior Dave, in short, kama hamkuelewa chenye Bravo alikuwa anamaanisha, Bravo alikuwa anamaanisha mnasema mlimsamehea na bado mnamtajia vitu alikuwa anafanya. That's all. So DCI Fredrik and Senior Dave, kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini, mfanye nini? Mjifikirie na mfikirie hizo message, hiyo message yenye ilikuwa delivered kwenu through Paul. Ni Mungu alileta message, sio ati ni Paul, ni Mungu alileta hiyo message through Paul, na ndio Paul awafikishie. Na hiyo ni ukweli, hata hapo mwezi hepa. Hiyo ni ukweli wa mambo, hata sisi tunaona Bravo alitoka huko, lakini you keep on kumkumbusha yenye alikuwa anafanyaga. This is very bad. Very bad, by the way. Bye bye guys. Continue subscribing to Nelly TV.